Ikiwa unajisikia kuumwa au udhaifu wote wa kiafya, ungana na maombi haya, maombi ya kuombea wagonjwa. Kwanza nitangulize pole kwa changamoto unayopitia, lakini nikupe tumaini kwamba Mungu anaweza kukuponya juu ya shida hiyo. Kimsingi tuna uponyaji wa aina tatu. Uponyaji wa kwanza ni uponyaji wa kidaktari. Uponyaji wa pili ni uponyaji ambao mwili unajitengenezea wenyewe kinga ya kupata uponyaji. Uponyaji wa tatu ni uponyaji wa kiungu. Ni kweli tunasaidiwa na wanasayansi kupata uponyaji, lakini kama Mungu hajakubali, hata wangekutibu vipi, wangekuhangaikia vipi, haitawezekana. Lakini kama Mungu amekubali upokee uponyaji, utapokea uponyaji kwa njia yoyote ile, na Mungu atampa hekima na akili huyo daktari anayekuhudumia na hizo dawa unazotumia, utapata uponyaji. Tunahitaji kupata maombi zaidi pia, ili Mungu aweze kuruhusu uponyaji uingie ndani ya miili yetu. Ndiyo, uponyaji wa aina zote duniani bado namtegemea Mungu. Leo nimekuletea daktari wa madaktari aliyebingwa, ambaye hajawahi kushindwa kwa jambo lolote. Jina lake ni Yesu Kristo. Nahitaji uinue imani yako kwake, uamini kwamba hakuna gumu la kumshinda Bwana. Kwake yote yanawezekana. Yeye ndiye aliyeponya vipofu bila dawa ya kimwili. Yeye ndiye aliyeinua viwete. Yeye ndiye aliyeponya wakoma. Yeye ndiye aliyeponya waliokuwa bubu. Hata wewe Mungu anaweza kukuponya. Usiangalie ukubwa wa changamoto au shida inayokusumbua. Muangalie Mungu alivyokuwa mkuu juu ya mambo yote. Inua imani yako sasa. Ungana na Zaburi 31 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye. Unitegee sikio lako, uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu zangu. Wakati huu funika macho yako sasa. Gusa mahali panapokusumbua. Kama ni mwili wote unakusumbua, gusa kichwa. Na kama umesimama kwa niaba ya ndugu yako anayeumwa, inua mkono wako mmoja juu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya imani ya mtu huyu. Ninaamini kwako yote yanawezekana. Hata sasa Bwana, ninaomba rehema na toba. Kama kuna mahali tulikosa kwa akili zetu timamu, tunaomba Bwana uturehemu. Hata pale ambapo hatukujua, tunaomba msamaha, ili uponyaji wako uwe kamili na timilifu ndani ya maisha yetu. Baba, ninamwombea mtu huyu kwa jina kuu la Yesu Kristo. Nenda kila kinyume na huo udhaifu. Ewe ugonjwa, ninakuamuru sasa, toka ndani ya mwili huu. Toka ndani ya mwili huu. Ninakukemea, toka ewe ugonjwa, toka ewe udhaifu. Hapo ambapo umegusa sasa, natuma nguvu ya Mungu ipite mahali hapo. Natuma uponyaji wa kimungu upite mahali hapo. Ewe maumivu, ondoka, toka kwa jina la Yesu. Ewe maumivu, yeyuka kwa jina la Yesu. Ewe uvimbe, yeyuka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya giza, ninakuapisha, toka, toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Natuma moto hapo hapo ulipogusa. Natuma moto kwa mkono ulioinua. Natuma moto hapo ulipogusa, iwe ni kwenye kichwa, iwe ni kwenye tumbo, iwe ni kwenye mgongo, kwenye kiuno, kwenye miguu, ndani ya tumbo, ndani ya sehemu yote, kwenye moyo. Natuma nguvu ya Mungu kwenye mifupa, roho ya kupooza, roho ya kuonewa, toka kwa jina la Yesu. Achia kwenye kifua hicho, achia kwenye mwili huo, toka wewe udhaifu, toka wewe udhaifu, yeyuka kwa jina la Yesu. Naondosha kila maumivu hayo yaliyokaa kwenye kichwa, naondosha kila taarifa mbaya iliyo mbele yako, hayo majibu magumu ya kidaktari na yayeyusha kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Nabatilisha kila taarifa mbaya, nabatilisha kila mateso, naondoa kila maumivu. Yeyuka hayo maumivu, toka kwa jina la Yesu. Toeka kila maumivu, achia ndani ya mwili huu. Ninakukataa, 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 toka kwa jina Yesu. Natuma moto, natuma moto. Kama kuna mkono wa mtu, kuna nguvu ya ushirikina inaleta mateso kwako, roho za visasi na malipizi, roho za wivu, roho za kuumizwa, toka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Kila roho za vijicho zinazokuletea matatizo, roho za vichomi, roho za kuteswa usiku, kukosa pumzi, kukosa amani, toka kwa jina la Yesu. Achia sasa, achia mwili huu. Roho ya mauti inayokufuatilia na iondosha kwako. Toka we pepo, toka we pepo, toka we pepo. Achia kwa moto, moto hapo ulipo. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto hapo hapo ulipogusa. Moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, achia, panda, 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 chomoka, panda, chomoka, panda, chomoka. Magonjwa yote, kama kuna vitu umelishwa, ninatapisha, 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 ninaondosha nyama za kipepo, uchawi na uganga, roho za uharibifu, toka, toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Pokea uzima mahali ulipo, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Roho ya kuishiwa nguvu, roho ya kizunguzungu, chomoka, Toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Naona kuna mtu unapokea uzima, naona kuna mtu unapokea uponyaji. Utaona viungo kama vinacheza, utaona kama kuna vitu vinatetemeka. Usiogope, uko uponyaji unapita hapo, uko uponyaji unapita hapo, uko uponyaji unapita hapo. Utaona kama kuishiwa nguvu, uponyaji unapita hapo, uponyaji unapita hapo. Utaona nywele kusisimuka, kuna upako unapita hapo. Uwe mzima sasa, pokea uponyaji sasa, pokea uzima sasa, pokea uzima sasa, pokea uzima sasa, pokea uzima sasa. Hayo magonjwa naachia, huo uzito naachia, huo uzito naachia, unaachia kuanzia kwenye unyayo wa miguu mpaka kichwa. Natuma moto, natuma damu ya Yesu, malaika uponyaji, shuka ndani ya mtu huyu, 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 mpe uzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yeyuka katika jina la Yesu. Pokea wepesi, pokea amani, ulale vizuri, ushinde vizuri, uamke vizuri katika jina la Yesu Kristo. Inuka kwa imani, pokea uponyaji kwa imani, pokea muujiza kwa imani, pokea uponyaji kwa imani, pokea uponyaji kwa imani. Inua imani sasa, ipo nguvu ya uponyaji inapita. Inua imani yako, inua imani yako, uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea amani, pokea wepesi, pokea wepesi, wepesi, wepesi unaingia ndani yako, uwe mzima katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Kuna jambo ulikuwa huwezi kulifanya, jaribu sasa na utapata nafasi pia kurudia tena maombi haya. Utaona kuna kitu kikubwa Mungu anakutendea. Maombi ni dawa, maombi ni uponyaji, maombi ni uzima, maombi ni Mungu mwenyewe anafanya operation ndani ya miili yetu. Usiogope, tumia maombi haya kama dawa dhidi ya changamoto za kiafya unazopitia. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Unasema umebarikiwa na maombi haya, unatamani uwe mmoja kati ya wanaopokea maombi kila siku na neno la Mungu. Wasiliana nami kwa namba hiyo inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.